Alafu mimi kila siku nakwambia, yaani hiyo tabia yako kulala ovyo siitaki. Unanielewa wewe? Hivi wewe kwa kulala hadi sasa hizi? Eh?
Mambo ya movie, kuangalia movie mke wangu.
Eti mambo ya kuangalia movie. Kwa hiyo hujui wajibu wako huko ndani wa kufanya. Mpaka sasa hivi wewe umelala. Hivi wewe kuna kulala mpaka sasa hivi? Yaani sasa hii hadi sasa hivi wewe umelala tu. Wewe mwanaume bumunda wewe. Eh? Sasa sikiliza, hapa nakuachia maagizo. Shika hii. Nataka nikute rosti la nyama ambalo limeenda shule vizuri. Na nikute uko ndani umepafagia, umefanya usafi vizuri. Si unanielewa? Sitaki ukanyaga hata mchanga. Unanielewa? Eh? Nikute chakula nile nishibe. Si unanipata?
Hivi nataka niulize humu ndani nani mwanaume? Kwamba mimi ndo umenioa au mimi ndo nimekuoa wewe?
Mimi sitaki kujua. Kama wewe umenioa au mimi umenioa. Nachotaka kukuta rosti la nyama safi iliyoenda shule. Nataka nikute chakula vizuri nile nishibe. Uko ndani sitaki kukanyaga hata mchanga. Unanielewa?
Ambayo rosti la nyama. Basi hapa rosti la nyama ndo limelala. Nenda tu mke wangu, haina shida. Nitafanya kila kitu mimi hapa.
Uko ndani fanya usafi vizuri. Asa nipakute pachafu huko ndani. Ndio utakaponijua mimi ni nani. Si unanielewa?
Kwa hiyo rosti la nyama.
Wewe fanya hivyo nilivyokuambia. Baadaye.
Mwanaume kazi. Haya mama.
Oje, oje.
Ha?
Oje, oje.
Huku?
Naam, nakuwa huko wenyewe nakuwepo. Wenyewe nakuwepo.
Tupo tunakuja. Mwana.
Naam.
Kwema.
Kalada kara walakin itakuja takuwa na mushkili. Taingia ndani tazungumza kidogo.
Huku joto, huku joto hapa. Mbona panatosha hapa?
Ndani
Hapa. Joto la huku?
naam.
Huwezi kustahimili kabisa.
Na ndani kwako sinakaa kama jira stone ya geti kama napigwa grill.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Mbona mnyonge?
Mimi tanikuta abizmanun.
Bizmani?
Naam.
Vipi yani kibizmani?
Bismani kuna ile nyimbo moja tasema tarara usingizi taota hao. Warakini kuna ile nyingine ambayo shioni na nani
Unanikumbusha mbali. Si mambo yanaongea wanawake, Bizmani.
na ametoro ile nani mimi mwenze.
Ameze mwenzenu amenasikitika sana.
Naam, hapana kuimba kago, hapana kuimba.
Tatoka machozi.
Kiwango watu namtorosha.
Wamemtorosha?
Naam, kiwango watu namtorosha.
Sasa kisa paka kutorosha, maana imeandikwa sisi wanaume ndo tunatawala wanawake. Unaona, sisi ndo vichwa vya familia. Tunaunguruma kama simba ndani. Eh? Tunapambana tukiongea kauli moja imepita.
Naam.
Sasa mbona unaendeshwa endeshwa hivyo mpaka anatoroka unatorosha rafiki yangu?
Yani yeye taniambia kwamba yeye taniambia yani nitazungumza mambo mengi hapana hata kuzungumza. Nataka napata ushungu kaka, napata ushungu.
Basi basi usilie. Tatizo wewe upigi. Upigi wanawake.
Yani akumka
Una mhendo kama yai. Una mwendeji mwanamke kama yai.
wewe kwako nampiga.
Alalalala. Tushaenda sana ustawi wa jamii hapa. Ustawi wa jamii huko.
Naam.
Mimi mpaka jina langu Melekea Nyota. Piga mwanamke napiga mwanamke, mimi napiga mwanamke hatari.
Yani kuli. Kwani wewe napiga vipi mpaka nyanani hebu tanipa maji?
Sisi wanasema nani unapiga unaweka unampiga na kanga. Kwenye kanga pale unatia hivi unampiga pale kwenye kanga unatia nani?
Nyaka. Yani ile kanga sinakunja kama yalafu. Yani kwa mfano sinaona hii fimbo tewekea naikea katikati hivi.
Sepetu, unaijua sepetu? Unaitia kati. Si mwanamke anapigwa na kanga, wewe upigi. Wanaume sisi tunatawala wanawake. So unaendeshwa paka anatoroshwa wewe. Wewe kuna mtu kakuzidi. Una kauli ndani.
Kwenya wenye ampiga mkeo.
Asalala.
Nambutua kisasa.
Sitaki kuongea sana, labda nikupe tu mahudhuria ya ustawi wa jamii. Nenda ustawi wa jamii pale. Kaangalie kwenye nani daftari la nani la attendance wanaonyoosha wanawake wake zao, unakuta Kago una nyota 4. Piga mwanamke, kuwa na discipline. Wewe ndio mwanaume, nyumba, kioo, nguzo ya familia, kichwa.
Kwanza taweka mtandio wangu vizuri hapa. Nakupa. Kwa hiyo kama nyamkamata yani nani nakamata nyampiga.
Unapiga kisawasawa wasielewe. Sitaki kuongea sana kwa sababu mwanaume kwanza, unaona hiki tumeambiwa mwanaume. Hiki sopa kupakia viazi, kula maanio mamiago.
Anashifshi.
Hili. Kuna muda aka kanaenda kanajaa. Kakijaa kanamwagika. Ikimwagika ndo mingumi yenyewe.
Namkunyuga.
Unazembea nini sijui wewe?
Kwani mimi tashindwa wapi? Kwani nakwepo shemeji?
Yupo ndani anaugulia hapo mwenyewe, hapa mwenyewe katoka kuna niu. Hajaosha sijui vyombo ngumi.
Namkunguta.
Hapa. Hajaosha vyombo kanyoka. Unasema sijui nini Mwarabu. Hem, tuende kwanza kijiwe cha kahawa kwanza tukitoka hapa.
Sasa mimi hapa tenda kunywa hiyo kahawa, alafu tapitia mkweni kama nakwepo nambutua.
Limeisha, limeisha.
Kwa wewe shemeji nambutua.
Wewe upigi mara. Hauna uende uone tuangalie bandeji.
Asha.
Haya, twende bwana.
Taonekana mkorofi.
Unanyoosha. Unaona? Mimi kila siku nakwambia mafunzo ya wanawake, adabu.
Yaani kama nyakuja nitamkamata kwanza tamkanyaga nampiga afu tamkuta tamweka tamuaresti.
Unaona? Sasa hayo mafunzo mimi ndo nilikuwa nayapigaga kipindi kile niko field service, niko mkomavu.
Shemeji, salamu alaykum.
Wewe vipi hujambo?
Hivi yale maagizo nilokuagiza kule nyumbani umeyatimiza yote au ndo unazurura zurura tukaa kuku wa kienyeji?
Mtu wa matani bwana.
Shemeji.
Unajua makabila tu.
Kama adula.
Makabila ujue kabila lake na langu utani.
Yaani watani toka miaka hiyo. Kwa hiyo yapo ya alikuwa anazungumza ni kama
Wewe mke wangu mambo ya site bwana, sije tukaongelea huku.
kumbe na kibanda nyanyanyua site.
Mambo ya vibanda. Vizuri. Kuna yule fundi ambaye kazi yake apange tofali vizuri, kazi azingatia kula. Nimemfokea kweli kweli. Fundi nimeenda site yule mke wangu, haina shida.
Unaanza kuchanganyikiwa siku hizi wewe? Nakuuliza, unaanza kuchanganyikiwa wewe? Wewe mimi nyumbani nilikuagiza nini? Si nilikwambia kufanya usafi? Umepika?
Kwa hiyo
Nikienda nyumbani nikikuta hujafanya chochote, utanieleza.
Acha naye. Ujue huyu pale sisi tuna kibanda na new site. Kwa kumafundi, kazi za mafundi.
yeye ndio nataka niasimamia.
Yule fundi bwana kuna siku si akana ujue yule fundi anakuwa kama anataka kumpiga piga swaga afu nimempa kazi.
Kwa sababu wakati nakuya
Ndio maana nikakwambia mambo utani makabila.
kwa sababu naona kama na panic nini afu
Kwa hiyo kabila lake na langu tunaoana ni utani.
walakini mbona kama nakuwa serious tatia kazi mikazo.
Si ndio utani? Si ndio utani?
Nyinyi nataniana.
Ndio utani.
Yaani mkitoa ule mke na mume marafiki.
Unaona? Sasa wewe ulikuwa unaendea huko?
Mimi sitarekea kutenda kumkanyaga mama mkwe na ajikanyaga na mwanae.
Na mafunzo nitakupa wewe. Kuna stage za upigaji. Mimi ngoja kwanza niwahi fundi pale site. Alafu baadaye tutaongea vizuri. Basi wewe tangulia. Mimi ngoja niwahi site pale.
Basi mimi huyu mama mkwe daisi mwenyewe ni Afrika.
Basi tangulia.
Sasa ingia hapo siri kabisa atachukua PF3.
Vimeisha.
Namkanyaga mama mkwe.
Kanyaga kwa sababu bwana ukishindwa mafunzo njoo kwangu bwana.
Namkanyaga. Hiyo naisha hiyo namaliza wallahi.
Sawa? Baadaye.
Hiyo namaliza.
Hey, zinga. Huko nyumbani huko sio naingia na gia gani? Acha tu. Imeandika chakula kwa jasho. Sensia karudi. Mkango. Mkango.